Subiri nakuja, sawa? Karibu.
Samahani bosi, sisi ni watu wa usafi, kwa hiyo gari la taka lipo mtaani kwenu. Kwa hiyo nilikuwa naomba muweze kutoa takataka nje, gari liweze kupitia.
Ah, basi haina shida. Kuhusiana na takataka, ngoja niongee na mwanangu hapo chumba cha pili, tutazitoa. Yaani nyewe mtapita tu mtazikuta pale nje.
Na sisi utaratibu wetu kila kaya tunachukua 3,000 3,000.
Lakini pia kuhusu suala la pesa, utaratibu ni hivi, sisi waga tunachanga katikati ya mwezi, tunachangishana wote. Sasa tukishachangishana ile hela tunampatia yule dada yule chumba kile pale cha kwanza cha pili kile pale, unaelewa? Kwa hiyo utaenda utaongea na yule dada atakupatia pesa yako, usijali.
Haya basi sawa.
Haya, sawa kiongozi. Kusanya kila kilicho chako na kuomba ondoke.
Kwani alikuwa ni nani? Alikuwa ni mume wangu?
Hapana, hakuwa mume wako. Walikuwa ni watu tu wataka, walikuwa wamekuja kuchukua hela zao.
Kumbe hata hakuwa mume wangu. Sasa unaniharakisha nini?
Ha, na kuharakisha vipi? Umeshasema hapo alikuwa mume wangu. Je, angekuwa mume wako hapo ingekuwaje? Alafu wewe masuala makubwa huchukulii serious ujue. Hili ni swala kubwa. Je, angekuwa mume wako hapo ingekuwaje? Ujiulizi.
Bana, mi sitoki mpaka nifanye kile ambacho kinanileta. Ni mpaka nihakikishe nimekitimiza kilichonileta humu ndani.
Kilichokuleta? Sikia nikwambie, mi sitaki kesi na mtu, nishakwambia. Na kuomba uondoke. Hebu toka basi, chukua vitu vyako, ondoka.
Bana, nimekwambia sitoki, kwani wewe huelewi? Basi sawa, kama hutaki mbona nitoke kitandani. Njoo, njoo basi. Si uje? Utaendelea kusimama hapo ama utakuja? Njoo basi.
Mm?
Njoo basi bana. Aya, njoo.
Mm?
Njoo. Njoo bana. Njoo basi.
Yaani muda wote nakubembeleza uje, hutaki kuja. Unataka niondoke hujanifanya chochote? Hmm? Bana, em njoo. Yaani hazitaki raha. Haupendi? Hautaki nikupe burudani? Njoo bana, njoo basi na wewe. Mbona hutaki kuja? Oh. Njoo basi. Kaa vizuri, mbona umekaa vibaya utaumia. Mimi naona unajichelewesha tu bure. Muda wote nakuita hutaki kuja. Kwa nini lakini? Yaani una njaa, alafu unakiona chakula mezani. Hautaki kukila. Wanaume wenzako wakishaona hivyo wanakuwa wanachangamkia fursa. Kwa nini wewe? Mimi nataka nikupe taa. Nataka nikupe vitu vizuri vizuri. Vitu adimu. Hmm? Kwa nini hautaki? Uko tayari? Au haujisikii kuwa na mimi? Nini shida?
Nakuomba nisikilize. Yaani naona kama vile umenizoea sasa. Yaani unanichezea chezea kama mdoli, unaniona kama mtoto sijui.
Bana, mimi nataka nikupe utamu.
Eh? Nakuomba utoke nje. Toka nje.
Sitoki.
Utoki?
Mm.
Toka nje bana. Nakuomba utoke nje.
Shida iko wapi?
Sitaki mazoea, sitaki kabisa, sitaki. Toka nje. Unaona?
Bana, mimi nataka nikupe utamu.
Utamu, nimekwambia nataka utamu. Sitaki, toka nje.
Nataka tu nikupe raha.
Umpe raha nani?
Wewe.
Nimekwambia nina shida na hiyo raha. Eh? Unataka unipe raha, yaani mimi nina shida na hiyo raha yako. Wewe una nini wewe, mbona uko lesi? Kwa nini lakini toka? Toka basi.
Sitoki.
Aha, toka. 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 Unasubiri nini? Wewe unanitakia nini mimi? Mbona kama nimeingia cha kike? Yaani mtu uko lesi, yani ueleweki. Mzima kweli huyu? Ah. Jamani. Hii nyumba naenda kuhama sasa. Maana sio kwa matembele hii. Hapa.
Ah, na umeamka eh? Unajifanya mjanja, kumbe mtu mwenyewe hata kiganjani tu hujai. Yaani mimi nilikuwa nakutazama tu ambapo ulikuwa unanipiga piga chenga mara hivi mara hivi. Sasa ona, yaani nimekukamata kirahisi kabisa eh? Alafu unaonekana unalala sana, unachoka sana eh? Da. Hmm. Hii ni hapo huwezi kujifungua. Hawezi, lazima mpaka nikufungue mwenyewe. Sikia nikwambie kitu. Siku zile nilivyokuja ulinifukuza kwa kunidhalilisha, kwa kunipiga na mto na nini, nikaondoka.
Nataka nikuulize swali. Leo utanipiga na kitu gani? Ama utanipiga na fimbo gani? Ama utanipiga na kitu cha aina gani? Au nikuletee mwiko unipige nao? Hmm?
Wewe hivi wewe una shida gani na mimi? Mbona kama sikuelewi, eh? Yaani mimi nimekukosea nini hasa mpaka unaamua kuniandama kiasi hiki?
Eti nina shida gani? Kwamba hujui shida? Sikia nikwambie kitu kimoja. Shida yako ni hii moja. Ile siku ambapo nilikuwa nimekuja, ile siku ya kwanza ile, si unaikumbuka? Ile ulifanya kosa kubwa sana. Yaani kile kitu tulichokifanya mimi mwenzako nilipagawa. Sasa leo nimekuja rasmi. Kwanza niko na upia umenikaba. Sasa hatimaye kile nilichokitegemea kwa siku nyingi nilikuwa nikisubiria, natarajia leo nitakipata kwa urahisi kabisa.
Lakini shemeji, mbona siku ile ulikuja tu kunililia kwamba unahitaji nikusaidie, mume wako ameshindwa kukupa mimba, kwa hiyo ukawa umekuja unataka nikupime tu. Mi hatukufanya kama wapenzi, bali mi nilikusaidia wewe.
Eh,
Kwa nini mbona sasa hivi unaanza kuniandama sasa? Yaani inatokea tokea wapi, eh? Unaniandama kivipi yani kivipi?
hey. Sikia, hakuna cha shemeji wala ndugu yake shemeji. Leo mimi nimekuja, sijaja kwa ajili ya shemeji, nimekuja ili tuanze mahusiano yetu rasmi, yaani tuwe wapenzi na sio shemeji tena. Sijui utakuwa umenielewa. Halafu nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi ukiniangalia na kasoro gani? Au ukiniangalia unaona ni kipi ambacho ukiniangalia unaona nimekosa kitu gani? Nina kasoro gani? Nina kasoro gani? Hebu niangalie vizuri. Hmm. Yaani leo sasa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo hapa sitoki mpaka nitahakikisha kilichonileta nimekifanya. Utake utanipa, sitaki utanipa. Si umenielewa? Mimi nikiamua jambo langu lazima litimie, na leo naenda kutimiza jambo langu. Ngoja uone.